Wa West TV.
Leo naweza kuzungumzia kati ya watani wa jadi tunaita Simba vs Yanga. Ubora wa Simba uko wapi na udhaifu wao, lakini ubora wa Yanga uko wapi na udhaifu wao. Ya nikitazama kwenye upande wa Simba, ubora ni wa matokeo, yani mwendelezo wa matokeo mazuri. Inamaanisha kwamba kama Robertinho katika engo ya upande wa matokeo ana mwendelezo mzuri mpaka sasa, anaongoza ligi akiwa na pointi 15 katika michezo 10, katika michezo mitano. Lakini ukiangalia kwa mwendelezo huo bado amechukua ngao ya jamii kwa huyu huyu bingwa mtetezi ambaye ni Yanga. So ukiangalia kwa upande wa matokeo unamuona Robertinho bado yuko vizuri na timu yake ya Simba. Lakini katika engo ya matokeo, ukirudi katika mpira kiuhalisia kweli, unaona bado ni Simba ambayo inajitafuta katika maingizo mapya ambayo imeweza kuingia. Baadhi ya wachezaji bado hawajakaa katika mfumo ambao Robertinho anaohitaji. Ndio maana unaona hata namna wanavyo struggle kupata ushindi, namna wanavyo struggle kuweza kukaa katika nafasi moja ya wachezaji. So ni moja ya kitu ambacho kinaweza kuwa ni udhaifu wa Simba ambao una uwezo wa kupelekea hapo mbeleni kwa namna tunavyoutazama mpira kwamba hata matokeo yakija kupatikana sivyo ndivyo. Binafsi haitonishangaza kwa namna ninavyoona performance uwanjani ya Simba, baadhi ya wachezaji. Ukimchukua mchezaji ambaye anatoka benchi na ambaye yumo ndani, unakuta ni vitu vichache tu ambavyo wanatofautiana. Hivyo kupata krimu ile ambayo ina uwezo kusema it's okay, hii ni Simba ambayo tumeiona huko nyuma tangu ianze kwenda hatua ya makundi mpaka robo finali misimu yote minne, ni Simba ambayo ulikuwa unaona namna inavyostruggle, inavyotafuta mpira, inapopoteza, namna inavyokuwa na umoja pale ambapo wanahitaji matokeo. Lakini kwa sasa hicho kitu katika pitch unaona hakipo. Unaona wachezaji wanavyo relax, wanatembea. Hatujajua sababu kubwa ni mfumo wa mwalimu au ni wachezaji wamekuwa mafadha zaidi. Kwa mfano, nimemwangalia ingizo jipya ambalo alipewa nafasi kubwa, lakini ni mchezaji ambaye akiingia anaonyesha kitu. Leo tunamzungumzia hapa Onana. Ni mchezaji lakini ana kitu kimoja ambacho huenda labda mwalimu amuonyeshi kinamfanya kae aingie kipindi labda aidha cha pili au aanze kwa muda mfupi. Ni pale unapomuona Onana akipata chance anapiga, lakini kuna muda unakuta amedrop. Huenda ni sababu kubwa ambayo mwalimu anafanya asimpe nafasi. Lakini kwa nini nimesema ubora wa Simba ni kwenye matokeo sio kwenye pitch? Ni kwa sababu kwenye pitch bado huoni Simba ile au Simba ambayo ina uwezo kutoa upinzani, kwa sababu ukiangalia ligi namna ilivyo, ukiangalia na wapinzani walivyo, unaona kabisa Simba sio ile, ni Simba ambao bado inajitafuta katika maingizo yake mapya. Lakini kwa upande wa Yanga namba azimbebi kama Simba, ndio maana nimesema Simba na Yanga utofauti wao unakuwa kwenye namba. Namba za Simba zipo juu kuliko Yanga. Na sizungumzii namba tu mpaka za huko kafu, no, nazungumzia mpaka namba za ligi. Yaani namaanisha mpaka saizi Yanga amezidiwa na Simba kwenye upande wa namba kama hizi hapa. Kapoteza ngao ya jamii, hiyo ni mojawapo ya kwamba tayari fulani yuko juu katika namba, lakini sijazungumzia pitch. Lakini ukija kwenye upande wa ligi pia unamkuta Simba anaongoza ligi mpaka sasa katika mechi zake 5, huku Yanga akifuatia akiwa nafasi ya 3 akizidiwa pia na Azam FC katika pointi 1. Sasa ukitazama mchezo wako sawa, hizo ni namba ambazo zinambeba nani? Simba. Lakini kwa nini nasema Yanga licha kwamba ana namba mbaya, lakini performance ya Yanga ilivyo kwenye pitch, performance ya Yanga ilivyo kwenye pitch inatupa picha kwamba licha kuwa nafasi ya 3 kuna uwezekano mkubwa akatetea kombe lake, aidha Katika nafasi ambayo sio hii ambayo yupo sasa, kutokana na namna performance ya wachezaji wanavyoionyesha uwanjani. Sio mmoja, ni kwa umoja wanaoonyesha, kwa sababu pindi wanapopoteza mpira wanakaba kwa pamoja, pindi wanapoenda kushambulia wanakaba kwa pamoja. Naipongeza, lakini ukiniuliza nipongeze wapi, mimi kama mchambuzi naona kwanza picha inanijia kwamba lazima nipongeze uongozi wa Yanga. Uongozi wa Yanga upo smart zaidi, kwamba haucheki na wachezaji wa Yanga wala ucheki na mtu yoyote wala hauhitaji kushauriwa mambo mabovu. Wanachoangalia zaidi ni namna gani wanaweza kuungana katika kuhitaji matokeo mazuri na performance nzuri. Ili uwe na timu bora, kwanza ni lazima uwe na wachezaji wenye kaliba moja, yani wenye umoja. Yani unamaanisha kwamba unapokuwa na wachezaji wenye umoja watakaba kwa pamoja, watashambulia kwa pamoja. Hivyo ni rahisi timu kama timu kuwa na muunganiko wenye mwendelezo na wenye kukupa matokeo mazuri. Lakini ukitazama katika engo hizi mbili, ukiwatazama namna Yanga walivyoingia hatua ya makundi na namna walivyocheza ligi na namna Simba walivyocheza ligi na namna walivyoingia kwenye makundi, ndipo utatofautisha sasa kwamba utaona kwamba Yanga katika engo ya performance basi wana muunganiko mkubwa ambao una uwezo au unawapa imani mashabiki wa Yanga kwamba timu ina uwezo wa kufanya kitu kikubwa ndani ya pitch, ikamchallenge mtu yoyote ambaye mpaka sasa naamini katika kundi lao Al Ahly zidi Belouizdad, ukimwangalia na Yanga mwenyewe na Medeama, unakuta ni timu ambazo zinamwangalia Yanga kwa jicho tofauti sana, kwa sababu namna alivyocheza hii michuano kuingia na namna alivyocheza ligi. Wenzetu huwa wanakuwa na rekodi, wanachukua video ili kuangalia na analysis wapo, kuangalia ni namna gani hawa. Naamini mpaka sasa Al Ahly katika mechi ngumu mojawapo katika kundi lake ni ya Yanga, kwa namna anavyo perform. Ana utofauti mkubwa na Mamelodi Sundowns Yanga kwa performance yake, namna anavyokaba, namna anavyoenda kushambulia na namna wanavyolinda kile kitu ambacho wako nacho au bado hawajakipata, kwa sababu kuruhusu goli kwa Yanga ni kumekuwa ni kugumu zaidi. Inamaanisha kwamba combination ya beki zake ziko vizuri zaidi. Ndo hapo narudi kwamba imani ya mashabiki wa Yanga wanayo kwa timu hiyo kwa sababu ya performance ilivyo inavyoonekana kwenye pitch, muunganiko. Siku zote ukiwa na timu ambayo inakuwa na muunganiko mkubwa ni dhahiri dhahiri shairi kwamba kupata matokeo kwako inakuwa haina shida, japo wengi watazungumzia katika engo ya striker kwamba hawana striker mzuri zaidi kama ilivyokuwa, kwa sababu siku zote mashabiki wanahitaji apatikane striker ambaye alikuwepo labda hapo nyuma. Kwa mfano unamzungumzia striker Kalala Mayele. Sasa watu wengi walikuwa wanategemea aidha kumuona Msonda ana click kama Mayele, aidha Dogo Clement Mzize ana click kama Mayele, kitu ambacho sio. Lakini pia ukiliangalia hilo kwa undani zaidi, basi mchukue Gamondi ambaye ndo kocha wa Yanga, mchukue na Nabi Profesa, kwamba ukaangalia kwamba hivi utofauti wao uko wapi mpaka saizi tuseme hii Yanga ina perform zaidi licha kwamba haina striker yule ambaye yuko kama Fiston Kalala Mayele. Unakuta basi unamkuta Gamondi ambaye amekuja Yanga, amekuja akiwa amepata mafanikio ambaye kocha yoyote kwa hapa karibuni hakuna aliyefikia mafanikio ya nani? Ya Gamondi, licha ya kupoteza ngao. Namaanisha kwamba amepata wachezaji ambao wamekliki kwa muda mfupi. Ukimzungumzia Yao Kouassi, ukimzungumzia Pacome Zouzoua, lakini ukimzungumzia huyu Nzengeli, unakuta ni wachezaji ambao wameingia kwa muda mfupi na wameclick katika mfumo wa Gamondi. Lakini pia wachezaji ambao walikuwepo ambao waliwacha Profesa, unakuta wakawa amewaingiza katika mfumo wa aina moja, ambapo ndio nikuambia hapo mwanzo kwamba wanakaba pamoja, wanashambulia pamoja, wana defense pamoja. Hicho ndio kitu ambacho mpaka sasa Yanga kinampa mtu ambaye ni shabiki wa Yanga picha kwamba it's okay katika makundi ya hivi ambayo yameshatoka, naamini ni lazima nifanyeje, Nitoboe. Huyo ni shabiki wa Yanga. Sasa kwa hilo, kwa mimi pia binafsi nikiangalia hilo, najua kabisa kwamba wapinzani wa Yanga wapo katika wakati mgumu kuendelea kumsoma nani Yanga. Lakini katika